Sasa hivi nimepata challenge kidogo. Kapo imegoma kuondoka. Warembo ni hawa hapa. Sijui itakuwaje, lakini mimi nataka kumleta mtu mwingine hapa. Nataka nione je, na wao wataondoka hapa ndani ama watabakia hivyo hivyo. We don't know yet. Tusubiri. Episode ya 24 ndani ya Big Bongo TV na mimi ni Rumi Saju. Usisahau kusubscribe na kukumbusha kila wakati, kwa sababu nataka uwe wa kwanza kabisa kupata notification pindi tunapopandisha vipindi vyetu. Hapa bwana, kumebakia na warembo wawili na mimi nataka kumleta mkaka mwingine. Je, itaendelea kuwa tasa ama kapo itaondoka? We don't know yet. Karibu sana. Mambo mzima, uko poa?
Poa mzima? Niko poa, vipi wewe?
Fresh. Majina yako na umri wako?
Mimi naitwa Mohamed Asmani, ai maarufu Konde Boy.
Konde Boy. He, kumbe tuko na makonde hapa, alafu umekaa kimya.
Ndio hivyo.
Mia filmia confidence au bado uko na hofu?
Ah, siko na hofu.
Umri wako tafadhali.
Na miaka 25.
Okay. Unajishughulisha na nini?
Mimi nauza vyombo.
Okay. Mbali na kazi ambayo unafanya, kitu gani kingine huwa unapenda kufanya?
Ah, kitu kingine huwa napenda sana kuzurura na pikipiki yangu, yaani kuzurura mtaani, kupiga story na wanangu basi.
Yaani ukipata nafasi ya kutulia.
Kutoka naenda kwa washikaji napiga story. Basi.
Okay. Unapenda kuwa na mwanamke wa aina gani?
Ah, mimi napenda kwanza mwanamke mwembamba. Ndio vitu vyangu yani.
Okay.
Napenda mwanamke mwembamba afu kidogo aonekane vitu vyangu, yani kuna vitu yani mzigo wangu uwepo kidogo.
Mbona unajaribu kuelezea vizuri?
Ya, yani mwembamba lakini kidogo ainuke nyuma kidogo nikimwangalia mashallah.
Astaghfiru. Haya, sawa. Mwembamba kidogo anyanyuke, baadhi ya maeneo yainuke yaonekane.
Anyanyuke yani aga. Ya.
Right? Sawa. Kwa haraka haraka hapa bwana, puto zimepasuliwa. Protocol unaijua, sio?
Naifahamu.
Sawa. Naomba tuwaulize kwa nini wamepasua puto. Eh? Mambo, nifuate hapa. Mambo.
Poa, habari?
Safi kwema?
Kwema, naitwa Faida, ukipenda niite Faa, na umri wa miaka 24, ni modeling na ni mfanyabiashara pia.
Ya. Sasa mimi naitwa Mohamed Asmani na miaka 25.
Wewe mbona na kitete?
Ongea, mbona hujiamini sasa?
Nataka kujua kwa nini umenikataa.
Kwanza kabisa umesema unapenda mwanamke mwembamba, si ndio?
Ya.
Yaani mwanamke mwembamba anakuvutia. Kwa hiyo mwanamke yoyote atapita mbele yako, ilimradi tu awe mwembamba, ndio utampenda yani, anakuvutia. Kwa hiyo unakuwa hauna msimamo, yani kwamba kila mwanamke mwembamba ndio unamtaka, si ndio?
Ah, sijamaanisha hivyo. Sijamaanisha hivyo.
Hilo ulimaanisha nini?
Hayo maisha mwanamke mwembamba ni mwanamke ambaye nampenda. Yaani hata nikiamua kuoa nitaoa mwanamke mwembamba. Ndio vitu vyangu ninavyovipenda mimi. Kwa hiyo haimaanishi
Ikitokea swala kizushi, kanenepa, umemtunza vizuri, kajaa mtoto wa watu, inakuwaje?
nitampeleka gym afanye mazoezi.
Lakini bado hujakidhi vigezo ninavyotaka mimi. So huwezi kuwa na mimi. Kwanza umesema kazi yako bodaboda, si ndio?
Mimi nauza vyombo.
Unauza vyombo.
Yeah.
Una gari?
Gari sina.
Hauna gari. Mimi napenda wanaume wenye magari. Kwa hiyo kama hana gari siwezi kuwa naye kwa sababu hawezi kunipeleka sehemu za starehe ninazotaka mimi. Kwa hiyo una gari baba, wewe jichanganye. Mimi siwezi kuwa na wewe hata kidogo.
Ah, gari nitanunua. Gari mimi nitanunua. Nitapambana,
Sio leo, sio leo wala kesho. Hiyo utanunua miaka ijayo. Mimi sitaki miaka hiyo, nataka sasa hivi uwe na gari. Sina uvumilivu huo.
Babangu gari analo.
Babangu gari analo, lakini hata kama hana gari, babangu hawezi kunioa, wewe ndio unayenioa.
Sasa kwa nini kama mzee ana gari, kwa nini hutaki gari?
Kwa sababu ni yeye na wewe ni wewe. Wewe ni utakuwa baba wa watoto wangu, mume wangu. So yeye ana familia yake na maisha yake.
Sasa gari mimi nitanunua, kama vile gari nitanunua vile vile tu.
Ngoja, kwani wewe dusko lako mwisho shilingi ngapi hapo kuna gari?
Ah, yeye amesema nataka gari gani?
Rolls Royce.
Ndio analolitaka hilo.
Sasa anataka gari kuliita lijui. Inakuwaje sasa hapa?
Baba, tatizo kuita au?
Nikilinunua hilo gari itakuwaje? Kuita gari inabidi uliite vizuri. Sasa hata kuliita lijui. Sasa itakuwaje sasa hapo? Au ataliita akiliona ndani ndo atakuwa analisomea?
Nisikilize. Ulimi hauna mfupa. Sawa? All in all, hauna gari, so huwezi kuwa na mimi, huwezi kunimanage.
Ah, sawa. Mimi nimekubali majibu yako.
Sawa? Jichanganye.
Naomba tujichanganye. Njoo huko. Mambo.
Poa, niko poa.
Uko poa? Unatabasamu sana, why?
Hamna.
Au sio?
Majina yako na umri wako?
Naitwa Queen Kandonga na umri wa miaka 29.
Unafanya shughuli gani?
Nauza nguo.
Kwa nini pasua puto?
Kwanza kabisa umri wake na mimi hatuendani. Alafu pili amsema sijui akifika nyumbani achukua bodaboda na zurura zurura. Sipendi wanaume wa hivyo.
Upendi wanaume wazurura? Apendi wanaume wanaopenda kuzurura.
Mimi mwenyewe hata singepasua puto ningepasua. Sio vitu vyangu. Sio vitu vyangu kabisa ni. Kabisa. Sio vitu vyangu dadangu. Nataka kujielezea sana, siwezi kujielezea sana, sio vitu vyangu. Maana najifia kwenye vitu vyangu vinavyovitaka mimi bado kabisa.
Una lolote la kuongea kwenye sio vitu vyangu?
Sina, mimi mwenyewe sio vitu vyangu. Sina lolote.
Maana kila mtu sio vitu vyake. Haya.
Ndio.
Haya, njoo hapa. Sio vitu vyake na wewe
Vitu vyangu.
sio vitu vyako.
Sio vitu vyangu kabisa.
Umeonewa. Kwa bahati ni kama vile tayari alishakuwepo mwanamke ambaye alikuwa anamtaka mwembamba. And vitu vyako ambavyo unasema vitokee vipo, si ndio? Lakini gari baba.
Sasa nataka gari hapo, nataka mtu mrefu mzidi sasa mimi sijua. Mtu makonde mfupi. Atashinda tu.
Konde boy. How do you feel mtoto wa kike anakukataa alafu?
Unajua sometimes watu wakina labda wasikilize. Akikwambia kama hakuhitaji, hakuhitaji kweli.
Lakini kuna wakati huwa tunasema hatutaki lakini hatumaanishi.
Unajua mimi kwa binafsi yangu mimi mwanamke kaniambia nitake, awaga simlazimishaji yani. Sitaki kulazimisha. Kwa hiyo itatokea nini hata kama kinikubali nikimlazimisha kinikubali, baadaye tukikaa ataniambia wewe usilazimisha, nilikuwa sikutaki mimi. Ushafahamu? Sasa nakukumbusha na vile vitu vya nyuma. Sasa ndio vitu sivitaki. Ukiniambia sikutaki basi.
Sawa. Asante kwa time yako. Konde boy, asante bwana Makonde. Konde konde kama Konde boy. Bwana, mimi naona kama hii ni ahla wa sahla ndani ya Big Bongo TV. Kipindi ni Pop the Balloon na hii ni episode ya 24, lakini sio mwisho kabisa wa kipindi hiki. Tutaenda tena kutazama ndani ya episode ya 25. Kama umekosa mpenzi hapa ndani ya episode ya 24, hakikisha kwamba unakuja hapa katika schedule zetu ambazo tunazitoa. Nikukumbushe tu kwamba unahitaji kusubscribe hii channel yetu ya YouTube ili wa kwanza kabisa kupata notification. Na mimi sina mengi ya ziada na kutakia wasaa mwema. Tukutane katika episode inayofuata. Asante sana.